Kichwa cha somo la leo kinasema iwapo huna uhakika umeokoka, kama umeokoka hapo hujaokoka. Iwapo huna uhakika na wokovu wako hujaokoka. Amina. Hebu tufungue kwa maandiko tuende katika mambo ya wokovu tunayapata sana katika kitabu cha Yohana. Hebu tufungue katika Injili ya Yohana mlango wa Okay, tuanze na Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza katika zile nyaraka, Yohana wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 13. Yohana wa kwanza 5:13 anasema hivi: Nimewaandikia ninyi mambo hayo. Akimaanisha nimewaandikia nini? Biblia inaandika nini? Naongelea habari ya neno la Mungu. Haina ujumbe. Haiongei siasa, haiongei hivyo vitu vingine ni nyongeza. Lakini alikuwa na ukisoma vizuri alikuwa anaongelea habari za wokovu na imani katika Yesu Kristo. Sema nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mlioliamini jina la mwana wa Mungu.
Amina.
Mjue kwamba mna uzima wa milele. Ngoja niulize leo hii kama utangulizi tu. Katika vitu vyenye uhakika, mambo ya kimungu, mambo ya mbinguni, katika vitu vyenye uhakika kabisa ambavyo havina tashwishi ni wokovu. La ajabu katika vitu ambavyo watu wana mashaka navyo wa Kristo ni wokovu vile vile. So ni kama ni kinyume neno la Mungu, yani na tutakuja kuona vipengele kuna vitu vingi vya kimungu ambavyo Mungu amevitaja lakini havina uhakika mia kwa mia, vinategemea mazingira fulani fulani na mienendo yetu fulani fulani. Kwa mfano anasema ukiniabudu, ukisimama na mimi katika nitakufanyia hivi na usipotimiza. Lakini habari ya wokovu hauna masharti, hakuna, anasema ni mradi tu, ni kama ukichukua kile kikombe cha maji ukinywa maji au mito ya uzima itabubujika kutoka katika mwili wako. Ni kitu cha uhakika. Lakini katika vitu ambavyo Wakristo hawana uhakika navyo ni wapo wameokoka. Ngombe shetani amefanikiwa sana katika hilo eneo. Na kama amefanikiwa katika hilo kafanikiwa katika vingi, kwa sababu huo ndio msingi, hiyo ndio engine hiyo.
Amina.
Kama una kanisa, kama una imani, kama una dini ambayo inafundisha labda mienendo mizuri, maisha mazuri, sijui kuombea nchi, sijui kufanya vitu gani, mkafanya zia nini, kila kitu, lakini haisemi habari ya uzima wako wa milele na wokovu wako, umanake ni gari ambalo lina bodi halina engine. Sijui linaelekea wapi hilo gari. Naomba nisisitize utangulizi. Katika vitu ambavyo Biblia iko wazi inaitwa categorical. Au lugha nyingine nasema unequivocal. Ni wokovu. Na katika vitu ambavyo watu wa Kristo, Mkristo anaweza kuwa na imani na vitu vingine vyote lakini asichokijua ni anakuambia mwakani mambo yatakuwa yameenda vizuri, biashara zangu, lakini sina uhakika kama nimeokoka. Sasa ni kinyume. Wewe kwambie, mimi hapa nilipo siwezi nikwambia kwamba hata kama nitasoma neno la Mungu nikaliamini neno la Mungu, siwezi nikawa na garanti kwamba nikifanya biashara zangu zitakubalika, Mungu atazipokea. Haina hajathibitisha kwa maandiko kwa kiasi. Lakini kwa habari kwamba akisema ukimwamini Bwana Yesu Kristo, msome katika kitabu cha Yohana mlango wa 5, anasema mstari ule wa 24, ni mstari tunaotumia sana katika kuwapa watu injili au kuwaambia habari za wokovu. Yohana 5:24 mstari maarufu sana, anasema hivi: amini amini. Hivi jamani mtu anaposema amini amini au Biblia inatumia neno amini amini inakuwa inatia mashaka sehemu fulani? Hapana. Wewe ngombe hizi amini mbili anasema katika habari ya wokovu, huyu ni Kristo mwenyewe mwenye kutoa wokovu. Lakini hawezi akazisema, hawezi akamwambia kwamba amini amini ukiniamini mimi utaishi maisha mazuri. Hajawahi kusema hicho kitu. Lakini anasema amini amini nawaambia. Yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, huo ndio wokovu, wala haingii hukumuni, huko ndo kuokoka, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Huyo mtu atapita baadaye au amepita.
Amepita.
Hicho kitu kilichokwisha fanyika. Una wasiwasi kwamba hakijafanyika tena?
Hapana.
Au anaweza kusema amepita kwa muda tu lakini anaweza karudi. Hapana.
Anasema amini amini ni wa milele. Hivi kitu cha milele ni kitu cha muda? Je, kitu cha milele ni kitu ambacho kinajirudia, kinarudi nyuma, kinaenda mbele, ndo milele hiyo? Milele ni kitu ambacho kikifanyika hakibadiliki. Hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Tunajifunza kichwa kinachosema kama huna uhakika, iwapo huna uhakika kama umeokoka, hujaokoka. Iwapo huna uhakika kama umeokoka. Iwapo imani yako haikwambii wokovu ni nini na ni wa milele na unaupataje, basi hunao. Haijalishi umekaa kwenye viti vya kanisa mpaka vikachoka mkabadilisha. Haijalishi kwamba mlianzia kwenye jengo la zamani, baadaye mkajenga jingine kubwa, baadaye likazeeka mkajenga la tatu, bado uko. Kama haina uhusiano na miaka uliokaa kwenye viti vya dini. Yesu aliwaambia watu akasema anasema wa kwanza watakuwa mwisho, wa mwisho watakuwa kwanza. Ndio sio? Anasema angalieni makahaba na watoza ushuru wanawatangulia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Akimaanisha kwamba wokovu sio kitu ambacho kinategemea umekaa humo muda gani. Wewe mwambie watu walioingia saa 11 Mathayo 20 kwenye shamba la mizabibu, walioingia saa 11 walikuwa wa kwanza kulipwa bei ile ile na walioingia saa 1 saa 12 alfajiri kwa bei tena ile ile. Wakafanya kazi ile ile, hawa wakafanya masaa 12, wakafanya lisali moja, wa mwisho walikuwa wa kwanza. Kwa sababu ya nature ya wokovu. Nani yuko pamoja na mimi? Ni fundisho linalokatisha tamaa. Huyu mtu anachofundisha, nataka niondoke nisirudi tena. Ndicho ninachosema.
Hapana.
Hapana. Kama nikwambia maneno anayosema Yesu kama neno la Mungu, nimekosea nini sasa? Anasema katika kitabu cha Mathayo, Yohana. Tumesoma Yohana wa kwanza, tukasoma Yohana Injili 5:24, sitafungua pale na Yohana 6:37 sema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Amina.
Yesu anasema nimekuja ili kusudi na uzima na kisha wanao tele. Malengo makubwa ya kuja Yesu Kristo ambayo hata tutupa nje kamwe kamwe mile kwa sababu yote ile. Hakuna kitu kingine anaweza kuwa anamaanisha zaidi ya wokovu wa roho zetu na miili yetu. Nani yuko pamoja na mimi? Haya maneno ya kweli. Haya maneno hayana tashwishi. Maneno hayaachi mashaka. Kwa hiyo tuko tunaangalia hicho kichwa kinasema iwapo huna uhakika na wokovu wako au hauna uhakika kama umeokoka basi utakuwa hujaokoka. Tutaangalia vipengele vinne au vitano. Wewe niseme vitakavyo hivyo vipengele. Cha kwanza kitakuwa kinasema wokovu wa Bwana Yesu Kristo hauna mashaka. Ni kusisitiza hii hoja kwa mistari tofauti tofauti. Lakini tutaona pia kwamba vitu vingine ukiacha wokovu, vitu vingine kwa Mungu Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya wokovu peke yake. Anasema nikuja wawe na uzima lakini nao wawe nao tele. Tele ndio wokovu lakini na uzima mwilini. Na uzima ni pamoja na kula na kunywa na kufanikiwa na kuvaa vizuri. Hivyo vyote hivyo hizo baraka, afya. Yesu alisema kwamba watu watakaonifuatilia, watakaoniamini watakuwa na afya tele duniani. Hajasema hivyo. Vinginevyo wakina Ayubu wasingekuwa wafuasi wa Mungu. Alisema kwamba watakuwa na shibe siku zote.
Hapana.
Havina garantii. Alisema kwamba baraka zao muda wote akiomba watasikilizwa.
Hapana.
Hapana. Alisema hivyo vitu vingine vyote tunavipata navyo tunapata kwa Mungu kama hivyo ni vitu ambavyo havina garantii tofauti na wokovu ambao una garantii 100 kwa 100. Nani anaelewa maneno?
Amen.
Biblia ndicho inachofundisha. Unaweza kuliona ukafikiri so hiyo ni hoja ya pili. Hoja ya tatu yote inayojibu wokovu wetu na uhakika nao itakuwa inasema mtu mwenye mashaka na wokovu wake basi hana huo wokovu. Tutakuja mistari mingine na tutamalizia kwa kipengele kidogo kinachosema ukigundua huna wokovu, huna uhakika na wokovu, bali tu uko katika dini, basi una nafasi ya kuanza upya. Biblia inasema saa ya wokovu ni leo leo. Pale ulipogundulia ndipo unapobadilikia pale. Yaani hutakiwi tena kusema nilishachelewa basi sasa fanyaje? Hapana, hujachelewa. Pale unapogundulia ndipo unapobadilikia. Pale anasema nilipoitwa Kristo alitaka kujidhihirisha kwangu, anasema sikugeuka nyuma na kuanza kutafuta kusema kwamba jamani sasa nifanyeje nini? Anasema hapana.
Nilienda moja kwa moja katika utumishi. Nilienda. Anasema wala sikufanya mashauriano na wanadamu. Mtu katika vile vipengele vinavyothibitisha kwamba iwapo huna uhakika kama umeokoka basi hujaokoka. Na hapo tunaanza na iwapo huamini katika wokovu huwezi ukawa nao. Hivyo unaweza kuwa na kitu ambacho hukijui, hukiamini, hujui chochote kilicho. Huwezi. Ndio sababu wokovu katika hii dunia ni wa wachache. Lakini ule ajabu ni wa bure. Hebu tuende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema wokovu wa Yesu Kristo hauna mashaka. Hebu tuende haraka haraka ya maneno. Inasema katika kitabu cha Warumi mlango ule huu ni mstari mmoja mzuri sana. Leo nimewaambia mstari ambao tunatakiwa tukumbuke kidogo wa kutusaidia ni nini? Ye. Sefania 2:3. Sio? Wanyenyekevu wa nchi waliozitenda haki na hukumu za Bwana. Labda tutafichwa katika nao mstari nafikiri tunaosoma leo. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa mwisho mwisho pale, Rumi ni 8 ni ndefu. Kuanzia 37 na 38 anasema hivi. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba nimekwisha kujua hakika. Hili ni neno lenye mashaka au ni neno la kweli lisilo na mashaka? Halina mashaka, si ndio? Sio kama nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yasiyokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana Yesu na kuhakikisha kwamba ndio wokovu. Na mambo mengine lakini ukaanza katika wokovu. Kwa hiyo sasa mtu anakuambia bwana mimi okay ndio nimeokoka lakini inategemea. Hapa Biblia imesema kwamba kuna kitu chochote kinaweza kubadilisha mambo. Sema hakuna chochote. Yaani alijaribu kutaja vitu vyote vinavyofikirika, visivyofikirika, vilivyopo na vitakavyokuja. Sema hakuna kinachokubadilisha ile jambo. Lakini wokovu wa Yesu Kristo hauna tashwishi wala mashaka. Yohana 11:25 mpaka 24 anasema Yohana 11 Yesu alipokuwa anaongelea habari za ufufuo wa Lazaro, na ile ilikuwa ni kama taswira tu. Ule ufufuo wa mwili wa Lazaro ulikuwa unamaanisha ni taswira ya ufufuo wa uzima wa milele. Anasema Yohana 11:25 anasema hivi. Yohana 11:25 anasema hivi. Anasema Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ufufuo na uzima ndio wokovu. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye na kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa. Jamani hapo kuna mashaka kweli? Ukitumia maneno amini amini, ukasema hakuna chochote kilichopo kitakachokuja, ukasema kabisa, bado kuna kitu, kuna mashaka yanakuwa yamebaki pale. Wewe hivi vitu haviko kusema kwa habari ya baraka, kwa habari ya afya nzuri. Je, Mungu apende tuwe navyo? Hapana, lakini kuna kitu anakisisitiza kuliko kingine. Wewe wokovu hausisitizwi sana na wanadamu na makanisa yao. Tusogee mbele. Tuko tunaangalia kwamba wokovu hauna tashwishi, hauna mashaka wa Yesu Kristo. Wokovu wa wanadamu unaotokana na dini, na anasema watu hao wananiabudu bure kwa mioyo yao wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sema katika Isaya, akairudia katika Mathayo 15:8 na 9. Ule wokovu uliotengenezwa na wanadamu, ule ulio katika dini ni wa mashaka mashaka, unaweza anakuambia inategemea, lakini hatuoni imeandikwa hivyo katika Biblia. Anaendelea mbele anasema tuko kwenye Yohana 11 anasema hatakufa kabisa. Yohana 10:28 anasema hivi. Yohana 10:28 anasema hivi. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Hilo ni tofauti na neno wokovu. Uzima wa milele si ndio wokovu? Anasema Yesu anasema nawapa. Je, wanajipa anawapa yeye? Anawapa kwa njia gani? Kwa kumwamini yeye. Anasema au kwamba nawapa uzima wa milele iwapo watakuwa wanatenda matendo mazuri yanayonipendeza. Ndicho anachosema? Hapana. Anasema iwapo yeye aniaminie mimi ajapokufa.
Anasema wala hawatapotea kamwe. Mpaka sasa tumesikia maneno yaliyotumika kwa habari ya wokovu, maneno kama kabisa, milele, amini amini, hakika, kamwe. Ni neno gani la uhakika lililobaki ambalo halijatumika? Ni neno gani? Lakini leo hii atatokea mtu anakuambia kwamba mbona kuna mstari unaosema kwamba vitu visivyokuwa na utaratibu. By the way, sio kila mstari wa Biblia unaongelea habari za wokovu. Lazima usome kitu kinaitwa context. Anasema nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Katumia na neno milele. So far tumetumia neno, ametumia neno gani katika wokovu? Milele, kamwe, amepita, kabisa, amini amini. Maneno kama hayo yote ni maneno ya uthibitisho.
Amina.
Mwambie mwanadamu anaweza kudanganya, Mungu anaweza kudanganya. Anaweza kudanganya, Kristo hatadanganya. Anasema anaendelea anasema wala hawatapotea kamwe wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwani sisi tutumie Biblia tu. Ni maneno gani ambayo anaweza kutumika akaaminisha watu zaidi ya haya yaliyotumika? Siyapati mengine, si ndio? Baba yangu, alafu kunatokea dini kubwa kuliko zote nakwambia hakuna wokovu. Tutajua mbele baada ya kufa. Sisi tu tutende mazuri, tukishatenda mazuri tukifa ndo tutakuwa na uhakika. Sasa huku nyuma nataka kusema kwamba amepita kutoka katika hukumu. Yeye anakuambia sina uhakika kwamba sina hukumu mpaka nifike huko. Huyo atakuwa ameamua njia zake nyingine. Na watu wa namna hiyo Mungu alikuwa hajui kwamba watakuwepo. Anajua. Anasema baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko mimi wala hakuna mtu atakayeweza kuwapokonya. Yesu anasema hawaweza kupokonya kwa mkono wangu, lakini sio mkono wangu tu, na wa baba yangu, na baba yangu ana nguvu kuliko mimi. Anaendelea mbele anasema Yohana 4:14 Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria aliyemkuta kwenye kisima cha kijiji cha Sukari. Alimwambia akasema yeye anywae maji ninayompa. Hakuwa anamaanisha Yesu. Yesu alikuwa hana hata maji, hana kisima, hana hata makazi. Anasema lakini maji nitakayompa atakayeyanywa hataona kiu milele. Alikuwa anaongelea maneno tu ya matani fulani. Kuna kitu cha maana alikuwa anakiongelea. Alimwambia yule mwanamke. Na Yesu anasema katika kitabu cha Yohana hiyo hiyo, Yohana 3:36 mwishoni wa Yohana 3 anasema amini amaminie. Msingi ni kumwamini. Hajasema atakayejishika vizuri akatembea vizuri akahakikisha amekufa katika mazingira mazuri. Hajasema hivyo. Hapana, alisema hivi. Amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Aliviweka kwa pamoja. Yule anayemwamini mwana na yule asiyemwamini mwana wa Mungu. Wewe mwambie hapa Muislamu anapona? Haponi.
Amina.
Haponi. Je, ni wote sijui. Mwingine anakuwa ni Muislamu wa jina, mwingine kwa masilahi lakini anamwamini Yesu Kristo, lakini sio katika msikiti. Anaweza kuwa anamwamini katika dini yake ya sirini ya wazazi wake huko alikotokea akajikuta lakini napo ni kujiweka kwenye mashaka fulani. Sio njia nzuri, sio kwamba naiunga mkono. Sio mimi, neno la Mungu haliungi mkono.
Amina.
Hoja ya pili, kwa hiyo tunaona kwamba uzima wokovu una garanti isiyo unayotumia maneno yasiyo na mashaka mashaka ya uhakika. Lakini pia kipengele cha pili kinasema baraka, afya, shibe, vitu vingine kama hivyo, ulinzi na nini wa mambo ya mwilini. Pamoja kwamba tunapokea kwa Yesu Kristo na tunayahubiri na nini, lakini Biblia haijayawekea garanti. Na mimi nitafundisha hivyo. Sasa la ajabu, ngoja nikwambie, makanisani watu wamevibadilisha. Imani, wokovu Wanategemea jinsi utakavyokufa. Yaani ni kitu inategemea na hali itakavyokuwa, si ndio? Lakini anakuambia ukija kwa Yesu Kristo mambo yako yatanyooka. Yaani wanavigeuza. Anasema ole wao wanaofanya mchana kwa usiku na usiku kuwa mchana. Yesu alikuwa anajua hivyo vitu vitakuja. Isaya 5. Anasema ole wenu Mafarisayo kwa sababu mnachuja ngamia na mnachuja mbu na kumeza ngamia. Yaani nilichujio la ajabu ajabu. Yaani limegeuka. Vya uhakika mnavifanya ni havina uhakika. Yaani vile ambavyo mbu ndo alitakiwa apite. Sasa wao wanachujua ambayo ngamia anapita, mbu ananasa. Ndiyo imani. Wokovu wenye uhakika unashindwa kuwa na uhakika, vitu ambavyo alisema havina uhakika ndivyo wanavifanya vyenye uhakika. Hilo neno unadhani Yesu aliliweka kwamba wanachuja ngamia, wanachuja mbu, wanameza ngamia? Alikuwa anasema tu hivi hivi. Alikuwa anajua anachokisema ni hivi tu kama hivi.
Amina.
Unapogeuza wokovu kuwa kitu ambacho huna wakanacho na kama vile hakipo, alafu vile vitu ambavyo havipo anakuambia ukimwomba Mama Maria hataweza kukutupa. Umevipata wapi hivyo vitu? Huyo ngamia amepita wapi mpaka akapenya kwenye hiyo chujio? Kwa hiyo baraka, afya na vitu. Nacho Mungu anataka kutukumbusha kwamba hivi vitu vya muda hivi havina uhakika. Anasema katika kitabu cha Daniel. Nitafungua pale nitakukumbusha tu. Daniel 3, hiki kitabu tushakufundisha kwa neema ya Mungu. Daniel 3 kulikuwa kuna wale kina Mesha, Shadrach na Abednego na Daniel mwenyewe na vijana wengine hawataji majina. Walitakiwa wa maabudu sanamu la Nebukadnezar. Refu lile ilikuwa na ngapi? Kitu kama nishahesabu kimahesabu ya sasa hivi ni mita kama 6, mita kama 60 kwenda juu au 30 kitu kama hicho. Ni refu kweli kweli. Wakawashtaki wasema bana kuna watu hapa wako kwenye ufalme wako na wengine ni viongozi mzee. Hawaabudu sanamu lako Mungu wako yule ambaye ndo anatuweka wote. Na mwanzo wasema mnasemaje? Wapo mzee, wako pale. Anasema hebu walete. Vijana mnasemaje? Mnasema vizuri. Wakasema mzee hatuabudu na wala hatujali. Washa moto. Mara saba tanuru. Sasa nimeleta hiyo hoja kwa sababu wale vijana walisemaje? Wasema jamani Nebukadnezar, Mungu wetu wokovu wa miili, ulinzi. Mungu wetu atatuokoa na hili tanuru. Alikuwa haongelei wokovu wa uzima milele. Lakini iwapo hatatuokoa, kwa sababu hakuna garantii, hajasema kama garantii kwenye Biblia. Iwapo hatatuokoa, basi ujue kwamba bado hatutainama na kusujudu hili sanamu.
Amina.
Walijua kwamba hiki kitu sio cha uhakika. Wewe kwambie, siwezi nikasema kwamba Mungu atanilinda na majambazi 100 kwa 100. Japo ninajua anao huo uwezo. Na Mkristo mzuri hivi vitu vya mwilini hivi, anajua kwamba Mungu anao uwezo lakini nategemea mapenzi yake. Lakini kwenye mapenzi aliyoweka wazi kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa mpango wake mwenyewe, ni wokovu wa jehanamu dhidi ya jehanamu. Ule aliuweka wazi. Ndio sababu anasema Bwana ameufungua wokovu wake, ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa yote. Kwenye kitabu cha Zaburi. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 107, nafikiri ni mstari wa pili, yes, mstari wa pili. Zaburi anasema hivi, wao waliokombolewa waseme na waseme. Let them who are redeemed say so. Yaani mtu ambaye ameokoka hawezi kusema jamani nimeokoka. Wewe kwambie, ukitafuta kwenye kanisa kama la Katoliki, kanisa langu la zamani, kuuliza kwamba umeokoka hawezi kusema. Lakini Biblia inasema aliyeokoka anatakiwa aweze kusema. Na akiwa hana uwezo wa kusema maana yake hajaokoka.
Ndiyo.
Ndio Biblia inasema. Mkatoliki mmoja umeokoka na anaweza kusema kwa kuonea aibu lakini moyoni mwake unaona kabisa yuko anakudanganya. So hicho kitu hakipo. Je, tuna hapo tumehubiri kwamba tunamchukia huyo mtu?
Biblia inasema hakuna upendo mkubwa kuliko huu wa mtu hata ambaye humjui kumkumbusha namna ya kupona hukumu ya jehanamu.
Amina.
Bila hata kwani akipona jehanamu wewe unafaidi nini? Lakini ninaumia kwa sababu nikiumia watu wakiwa nikijua kweli afu watu wakaumia sitahukumiwa kwa hiyo. Paulo anasema mimi naosha mikono yangu niliwaambia. Wewe waambie. Je, ukiosha mikono yako waambia ni kwamba ulikuwa umewachukia? Hapana, umewapenda.
Ndiyo.
Jamani, ninapohubiri dhidi ya mahubiri ya uongo ya wokovu katika Ukatoliki sio kuwachukia, ni kuwapenda sana.
Amina.
Kuwapenda sana.
Ndiyo.
Ngoja niulize, baba anayemchapa mtoto wake aliyekosea anakuwa amemchukia kwa sababu amemuumiza? Sasa amempenda.
Hapana.
Angekuwa ampenda asingemchapa. Biblia inasema asiyetumia fimbo yake kumchapa mtoto wake humchukia. Lakini mtoto leo usimguse Junior, anaweza asile leo. Mwache Junior akae vizuri. Unamchukia. Atakutana na mtutu utampasua. Kwa sababu anasema utamchapa kwa fimbo hata kufa, lakini utamuokoa na moto na dunia.
Amina.
Huyo Junior ambaye alikuwa anataka kumgusa atakuja siku moja atakutana mtoto utammaliza. Lakini ungemzuia mapema ungemuokoa na dunia na mapigo yake. Tunawapenda. Luka 21:16. Tuko tunaangalia kipengele kinachosema baraka, afya, shibe na vitu kama hivyo havina garanti, lakini Mungu ana uwezo wa kuvitoa vyote, ni vyake. Kwa hiyo tusifundishe vitu vilivyogeuka, tusichuje mbu na kumeza ngamia. Naomba niendelee kutumia huo mstari kwa sababu ni wa Biblia. Anasema katika Luka 21:16 Yesu anasema nanyi mtakuwa mnachukia na watu wote. Leo hiyo nakwambia kwamba ukikuja kwa Yesu Kristo watu wote watakupenda. Lakini zaidi alichosema anasema na baadhi yenu watawafisha. Je, kwamba tunamfuata Yesu Kristo kama mitume wake, maana alikuwa anaongea na mitume. Kuna garanti kwamba tutabaki salama na watu wa dunia hii? Hapana, lakini ndicho anachokuambia. Ni yale mafundisho yaliyogeuzwa. Uko macho? Unasikia? Amina. Umeelewa? Hujagombana na bibi leo? Mko vizuri leo. Haya bana. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12. Kwenye niwafungulie pale mwanzoni kabisa, usifungue mimi. Hiki kitabu nacho tushakifundisha kwa neema mara mbili. Matendo ya Mitume 12 Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza anasema. Matendo ya Mitume 12:1 anasema hivi. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Nakwambia mapigo ya ukiwa maana hao ni watu waliookolewa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Wale mitume watatu wa Yesu wakubwa wale, kamati kuu ya Yesu. Niwahi kufundisha kwamba Mathayo 16 nifundisha kwamba kulikuwa kuna kamati ya Yesu Kristo, kamati kuu. Petro, Yakobo na Yohana. Yule mmoja wapo alikufa mapema sana na Herode. Akamuua kwa upanga. Unataka kuniambia kwamba Yakobo alikuwa mtume mkubwa? Ndugu yake Yohana, si ndio? Wana wa Zebedayo. Mpaka mama alikuja kuwaombea wapate vyeo mbinguni, wakae kulia na kushoto karibu, yani wakae kama karibu na Yesu pale. Yesu anasema inawezekana lakini haina garanti bado. Habari ya wapi utakaa itategemea ulichowekeza kule, lakini wokovu mtaingia kwa imani yako. Sasa kuna garanti yote kwamba tukiwa kwa Yesu Kristo dunia haitatushambulia? Vipi Yohana Mbatizaji alimkuta yapi? Yesu alikuwa hapa duniani. Lakini wewe nikwambie kitu ambacho Yohana Mbatizaji Yesu Kristo alitoa kama garanti ni nafasi yake kwenye uzima wa milele. Sio hapa duniani. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 22 mpaka 23, Paulo akiwa anaaga Efeso anasema mimi naondoka naenda Yerusalemu, anasema naondoka na roho yangu imefungwa, sijui huko nakoenda, sina garantii kwamba nitakapoenda nitapokelewa vizuri na nitakuwa salama. Anasema sana sana ni Roho Mtakatifu wa Mungu naye maabudu amenionya kwamba Vifungo vinanisubiria maeneo tofauti tofauti. Na yamkini na Yerusalemu, na kweli akakutana navyo. Sidhani kama alikaa wiki nzima, alichukuliwa na akakaa kwenye mfungo muda mrefu. Amen. Kwa hiyo kwamba huku duniani jamani, hata ukidanganywa na mtu ukapelekwa kwenye dini yake kubwa kule Kawe, yule chawa yule. Anaitwa nani sijui jina lake. Ukadanganywa na nini? Atakudanganya kwa maneno yake, lakini kama ataitoa kwenye Biblia atakuwa anakudanganya. Haipo kwenye Biblia. Paulo anasema mimi sana sana garantia ambayo Roho Mtakatifu ameniambia kwamba nikimfanyia kazi nitakutana na vifungo. Anasema naondoka roho yangu ilikuwa imefungwa sana moyo. Lakini anasema siangalii maisha yangu kama vile kuimaliza kazi na utume ule niliopewa na Yesu Kristo. Bila kujalisha kwamba mbele yangu kuna vifungo. Kwa hiyo hii amani, baraka, uzima, lakini vile vile Mungu hatatuacha. Vile vile Mungu amesema sio kwa garantia 100% kwamba hata tupitisha katika ile magonjwa ya Misri yale. Magonjwa ya adhabu. Lakini sitaki kufanya garanti kwa sababu Mungu hajafanya garanti. Mule mstari wa Sefania 2:2-3 anasema mtafuteni Bwana ninyi mliotenda haki. Neno alilosema alitumia neno huenda. Unaona kwenye mambo ya dunia hii kutuficha katika hasira za Bwana kwenye dunia hii, neno linalotumika pale ni huenda. Kwenye wokovu ametumia huenda mkafika kwenye uzima wa milele. Ametumia neno hakika, ametumia neno kamwe, ametumia neno amini amini. Kule ni ya vitu vya uhakika kwenye habari za wokovu. Lakini kwamba tutaokoka katika hasira ya Mungu katika dunia hii, ametumia neno huenda, yamkini, maybe, labda. Kwenye wokovu hakuna neno labda. Ngoja nikwambie, wokovu wa labda uko kwenye dini za wanadamu, sio kwenye dini ya Yesu Kristo. Anasema katika kitabu cha Yoeli mlango ule wa 2:14, Yoeli 2:14, ngoja niifungue pale. Yoeli 2:14. Kabla ya Amos kuna Yoeli. Yoeli 2:14 Biblia inasema, sikiliza maneno mazuri sana. Tamu kweli kweli, anasema hivi. Ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, na sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji? Kama umesikia maneno, ni nani ajuae? Kitu ukisema kwamba ni nani ajuae ni kitu chenye uhakika. Neno lake ni labda vile vile. Labda inawezekana, hatuna uhakika. Ni nani ajuae? Wewe mwambie neno ni nani ajuae linamaanisha kwamba ni nani ajuae siku atakayokufa. Ni vitu vile uhakika. Anasema anaweza kageuka akatuonea huruma. Na lilikuwa inafuatana na ule mstari maarufu sana wa Yoeli 2:13 unaosema lakini hata sasa mrudieni Bwana asema Bwana. Kwamba tukishamrudia ni nani ajua, labda atageuka na kutuonea huruma. Kipengele cha tatu kinasema bado vyote vinashindilia hoja moja kwamba kama huna uhakika na wokovu wako basi hauna huo wokovu. Kipengele cha tatu kinasema mtu mwenye mashaka na wokovu wake hana wokovu. Hiyo hoja tu ndio tumeifundisha tangia mwanzo, lakini ngoja niongeze mstari michache. Tuone watu wasio na uhakika wenye mashaka mashaka ni watu wampendezao Mungu. Mashaka mashaka ni vitu vinavyopendeza Mungu. Nakwambia hata mwanadamu havimpendezi. Hata mashaka, wasiwasi, labda ikitokea labda tukiwa tumetoka kusali sala ndefu si na nini, labda tukifa hapo ndo tunaweza tukafika mbinguni. Sivyo wokovu ulivyo. Sivyo ilivyo. Ebrania 10, sikiliza maneno. Ebrania 10, sikiliza maneno ya Mungu. Na alikuwa anaongelea habari za wokovu kimsingi kuchunguza 38 na 39 anasema hivi. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Neno imani ndio linalozaa wokovu. Naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao Wenye kusita sita na kupotea. Kusita sita, mashaka mashaka kunaleta upotevu. Upotevu ni kinyume cha neno wokovu. Anasema amini amini anayeniamini hatapotea bali amepita kutoka katika hukumu. Kwa hiyo ukisikia anaongelea kwamba mtu anayesita sita yuko kwenye kupotea, maana yake huyo mtu ni asiye na wokovu. Ndio maana yake kimsingi. Anamalizia anasema bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hivi unaweza kuamini katika kitu usichokijua? Nakwambia sijui kama kuna wokovu lakini nauamini. Sio kitu hiki. Kitu cha kwanza lazima ukijue. Anasema wataaminije wasipohubiriwa? Watahubiriwaje wasipotumwa? Watatumwaje? Wataaminije wasiyemjua? Watajuaje wasipohubiriwa? Watahubiriwaje wasipotumwa? Watatumaje wasipofanya nini? Pasipo mhubiri. Maana kama haya kwenye Warumi 10 kuanzia 13. Kwa hiyo unaona kwamba panapokuwa pana mashaka mashaka kusita sita, kuna habari za kupotea. Ndicho alichosema. Anasema lakini sisi hatuko humo. Sisi tuliona hatusio na mashaka. Vipi nimekufundisha somo gumu? Ili somo likawa gumu kwako ujue ndio basi utakuwa mchanga sana. Lakini kuna watu na kuhakikisha ili somo linawavuruga. Yaani ana akili. Ukiwa unaongea na mbona kama ameshanichanganya tena? Changanywa. Au la tulia uelewe. Yakobo tuko kwenye Ebrania. Yakobo 1. Tutoke tunakaribia karibia kidogo. Yakobo 1:6 anasema hivi. Yakobo 1:6 anasema hivi. Kwanza anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe sala kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu wala hakemei. Ngombe katika vitu ambavyo Mungu anatoa bila kukemea, bila kurudi nyuma na nini. Wala sio fedha na dhahabu wala sio ni wokovu. Lakini anasema naye atapewa ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyu asidhani kuwa atapokea kwa Bwana. Mtu anayekuambia mimi sina uhakika na wokovu leo na uhakika leo, hapokei chochote cha maana kwa Bwana. Haivishi chochote. Haivishi chochote. Mathayo 21 sitafungua pale nitakumbusha kitabu nachotosha kusoma mara mbili nacho. Mathayo 21, 23 na 27. Nika habari karefu kidogo lakini ngoja nikaeleze bila kukafu. Nimeona Wakristo wanapenda kuelewa maelezo kuliko kusomewa Biblia. Ndio sio? Yesu alikuwa anaongelea habari za Yohana Mbatizaji na kuhusu wokovu ulioletwa, uliohubiriwa na Yohana Mbatizaji na ubatizo wa toba. Sasa akauliza wale Mafarisayo ndo walikuwa wamechukizwa, wametoka kupiga piga watu kwa kuwavunjia vitu vyao kwenye hekalu na nini na nini, wakachukia wakasema lakini wewe mpaka unatuvurugia hekalu letu na nini? Ni nani aliyekupa mamlaka? Umeyapata wapi? Nani aliyekuruhusu? Tuambie, unafanya vitu kwa mamlaka ya nani? Wanamuuliza Yesu. Ndio alikuwa mwanzo wanamtafuta pale. Yesu akamwambia na mimi sasa nitauliza swali. Wokovu wa Yohana, habari za wokovu. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Wakamwambia tukisema kwamba ulitoka kwa wanadamu watu watatupiga mawe. Kwa sababu watu wanajua ule wokovu ulikuwa ni wa kweli, ule ubatizo wa kweli. Na tukisema kwamba ulitoka kwa Mungu atatuuliza kwa nini mbona hamkumwamini? Yaani hakuna upande tuko salama. Njia pekee ni kumwambia kwamba hatujui, hatuelewi chochote. Hakudanganya. Wakasema mzee hatujui. Akasema na mimi sitawaambia, sitawajibu mlichoniuliza. Asiyejua maana haambiwi maana. Hamjui chochote nipoteze muda wangu. Unasema sasa mbona hiyo hoja inaingiaje? Inakuja kwamba hawa watu walikuwa hawajui wanachokiamini. Haiwezekani kama hawamjui Yohana alibatiza, alikuwa na ubatizo wa toba, hawajui ni nini na hawakuamini, basi hawakuupokea. Hiyo hali ya mashaka mashaka haileti afya katika maisha yetu ya kiroho.
Amina.
Si kama tunaweza kwa watu tumeelewa hiyo hoja. Hawa Mafarisayo walikuwa kuna kitu fulani wanakiamini kwenye habari za wana mazaji. Hapana. Kwa hiyo wasingeweza bila kumwamini, hawamwamini, hawajui ametoka wapi, hawawezi kupata chochote na hawakuokoka kwa sababu wao wanakiri kwamba hawakuwahi kuamini. Tuende katika kipengele cha mwisho kinachosema ukigundua uko kwenye dini ila huna wokovu, au basi gundua kwamba huna hata dini, huna wokovu, basi anza upya. Amini upya. Usiseme kwamba sasa huu si mwaka wa 25 jamani sasa. Na ukigundua kwamba ulibatizwa ubatizo ambao sio wa kibiblia, Yesu alitoa mfano wa namna ya kubatizwa. Alipelekwa katika mto akalowanishwa mzima mzima. Ukaona kwamba nitamwagiwa maji kichwani. Huo ni uongo. Hivyo hivyo vigeuze, vibadilishe. Ukigundua na tuona mifano. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. So, lengo la masomo tunayofundisha, lengo ni sio kujua tu na kuishia pale. Ni pamoja na kuchukua hatua zenye kutusaidia. Imetoka kujua wokovu ni nini, ni hakika, ni amina, lakini je, tuishie hapo tu? Hapana. Tuchukue hatua kama hatukuzichukua zile hatua hapo awali. Na kama unawakana wokovu wako na unajua misingi yako ya wokovu, basi endelea kujenga juu ule wokovu, maisha mpendezao Mungu, lakini wokovu umeshapatikana, tayari. Tusome Matendo ya Mitume 19 anasema hivi. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 2 mpaka wa 5 anasema hivi. Matendo ya Mitume 19:2 mpaka 5 anasema hivi. Tuanze mstari wa kwanza. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Wanafunzi kadha wa kadha ni watu wafuasi wa Mungu. Akakutana nao Efeso. Alishakuwepo huko, akawa ameenda Yerusalemu, akarudi haraka haraka. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Ngoja nikwambie, kuna dini haziongelee wokovu milele. Zinaweza ongelea vitu vingine, liturujia. Liturujia imo kwenye Biblia. Lakini wokovu imo. Unapoongelea liturujia mara 50 usiongelee wokovu hata mara moja. Huoni kama unaweka watu gizani kweli, unawapotosha? Kweli kabisa. Unapoongelea kitu ambacho Mungu hajaongelea, ukakisisitiza na Mungu hajakisisitiza. Huoni kama unapotosha watu? Of course unajua unafanya makusudi. Anasema wakamwambia habari za Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia. Hii hoja inafanana na hoja inayosema kama huna uhakika, huna habari, lakini uko kwenye dini unaingia labda umeenda kwa sababu labda za kinini nini la jamii na nini. Manake huna wokovu. Tutaona hawa watu walikuwa hawajui kwamba kuna Roho Mtakatifu, hakuna nini. Lakini ni wanafunzi, wana dini, wanaendelea na mambo yao. Ilibidi wabadilishe pale pale. Hawakusubiri. Wakamwambia la, hatuyasikie hizo habari. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo wa namna gani? Mlimwagiwa maji tu kichwani? Wakasema ndio. Kwa mfano. Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akawaambia, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakachukizwa. Ndivyo ilivyoandikwa? Hapana. Walipomsikia mhubiri na wahubiri kweli Paulo hawakuchukizwa, badala yake nini? Walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu, na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kwa hiyo waliamini, lakini of course wakakua hapo, wakakua kwa sababu walikuwa pia na nguvu za Mungu juu. Na kwamba alianza upya. Lakini walikuwa wafuasi, walikuwa na dini zao wanaendelea nazo vizuri. Ila hawajui anachokiamini. Wanaamini dini ya babu yake. Mimi bwana nilizaliwa kwenye hii dini nitafanyaje? Sawa. Sawa. Tusome Matendo ya Mitume 8:28. Matendo ya Mitume 8:28. Actually hii ni mistari miwili ya mwisho ambayo tunasoma. Matendo ya Mitume 8:28 anasema hivi. 8:28. Anasema hivi.
Kwanza mstari wa 27 anasema naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu. Huyu mtu towashi wa kutoka Kushi, Kushi ndio Ethiopia. Alikuwa ameenda, huyu mtu alikuwa hana dini kweli? Alikuwa ameenda kuabudu, unaniambia hana dini? Dini alikuwa nayo, si ndio? Mpaka anaenda kuabudu. Tena kutoka nje, kutoka bara mpaka bara. Kwenda kuabudu. Lakini wewe nikwambie tutagundua kwamba alikuwa hana wokovu, ilibidi aanze upya. Haijalishi kwamba alikuwa anaabudu, anafanya mambo yote hayo, lakini alikuwa ana dini, hana wokovu. Kwa sababu wewe niambie kitu kipimo kwamba alikuwa hana wokovu ni kwamba alikuwa hajui anachokisoma kuhusu wokovu. Kwa sababu Biblia inasema, tuanzie mstari ule wa 34. Kwanza Filipo, Mungu akamwambia Filipo akasema, Roho wa Mungu akamwambia Filipo, nenda kamwingie. Yule mtu anaenda kuabudu. Unajua Mungu ana pia na watu wengine wanapotea tu kwa Mungu anakuletea Filipo. Usipomkataa utapona. Mungu aliangalia tu ule uaminifu wa yule mtu akasema, ngoja kwamba kila mtu Mungu anampa wakati wake wa kusikia kweli. Huyu mtu alikuwa anakaa kwenye ibada na dini na nini, baadaye Mungu akasema ngoja nimletee mwinjilisti ampe injili. Nimtumie video ya wokovu akutane nayo mtandaoni. Mungu amwambie kimbia ukaribiane na ile gari. Alipokaribia yule jamaa akamuuliza akasema, Filipo akamwambia, unaona una Biblia, una nini, una chuo cha nabii Isaya unasoma, unaelewa mzee? Akasema sielewi chochote. Mimi tu niko kwenye dini yangu, sielewi kinacho. Sijui maana ya wokovu kwa mfano. Sijui chochote. Akamwambia sema apande kwenye gari yake ili kusudi. Akaenda akaanzia pale pale alikuwa anasoma Isaya 53 habari ya mwanakondoo wa Mungu aliye atakayekufa kwa ajili ya wanadamu. Akaanzia hapa akamfafanulia habari za wokovu. Tukisogea mbele naweza nikafafanua ile habari zaidi kuliko hata kuisoma ili kusudi kwa ajili ya muda. Wakafika sehemu ambapo kuna maji mengi. Akasema sasa nimeshaelewa maana ya wokovu, nilikuwa kwenye dini yangu, nilikuwa nafanya nini? Kwa nini sasa nisibatizwe? Kwa nini sasa? Maana ilikuwa ni alama ya kwamba sasa nimeamini. Ni alama ya nje. Huku nyuma alishaamini, alishaelewa, akasema tayari nimeshaamini, ni kilichobaki tu ni kuweka uthibitisho wa nje. Akasema, alimwambiaje? Akasema mstari ule wa 37. Filipo akasema ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule toashi, naye akambatiza. Huyu jamaa nadhani kwenye gari yake alikuwa hana maji ya kunywa. Sangeza kumwambia bwana Filipo, chukua hiki kibuyu kina maji. Nibatize, nimiminie. Walitembea muda mrefu mpaka wakaona maji yalipo mengi. Walikuwa na maji kwenye gari. Unaweza kumbatiza mtu. Kwa hiyo vile alikuwa anataka ubatizo wa Kristo. Lakini uliojengwa juu ya kuamini. Anasema kitu kinachonizuia nisiabudu, nisiamini. Wewe kwambie unaweza kubatiza mtoto mdogo kwa sababu anaamini. Maana Filipo alimwambia kitu kimoja. Yule mtu alitaka kubatizwa. Alikuwa ameridhika kabisa. Akamwambia sasa ni kitu gani kinanizuia nisibatizwe? Maji hapo. Filipo akasema kuna kitu kimoja kinasumbua. Kama hujaamini, hujui unachokiabudu, hapo huwezi kubatizwa. Akamwambia mimi naamini, naamini Bwana Yesu Kristo. Akasema basi twende tukabatizane. Twende tuteremka. Twende nikubatize. Akambatiza kibiblia, Kikristo, ki Yesu Kristo. Wewe mwambie ubatizo wa kwenye kichwa hapo umeondoka, haumo, haukubaliki wa kumwaga maji. Ubatizo mtoto mdogo. Hivi unaweza kumwambia mtoto mchanga anayekunywa maziwa akasema, anaweza kauliza akasema ni nini kinanikwamisha, ukimwambia mpaka uamini. No, hakika yule mtoto ameamini. Ile ni kutekwa tu kwamba njoo kwenye dini yetu mapema, lakini haina uhusiano, ni kumtangulia tu, kumwekea mipaka, kumvuta kwake kwenye dini, lakini sio kwenye wokovu. Sio, hakuna imani pale kwa mtoto mdogo.
Hivi mtu unabatizwa siku na watu wanabatizwa wana siku ngapi si? Siku 8. Hivi kweli una uwezo kuwa na historia ukasema hujui hata siku uliyobatizwa? Ukasema nilibatizwa. Hebu tusonge mbele. Tumalizie kwa Matendo ya Mitume 10. Tuko tunamaliza. Tumalize. Matendo ya Mitume 10. Almost done. Stop. Matendo ya Mitume 10 tutasoma, tutarukaruka kidogo kwa sababu ni kisa kirefu. Tutasoma mistari michache ya kutuelewesha tunachotaka kueleza. Mstari wa kwanza na wa pili anasema palikuwa na mtu Kaisaria, Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 2. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua. Yaani mtaua ni mtu mwenye kuenenda katika kicho cha mambo ya sheria za Mungu. Kwa hiyo sheria za Mungu huhitaji kufundishwa na mtu, zimeandikwa moyoni. Mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumomba Mungu daima. Huyu mtu haya matendo yalikuwa mabaya, yalikuwa mazuri? Kwa dini za matendo huyu mtu alikuwa sana anaelekea mbinguni. Lakini Mungu anamwambia bado unahitaji kupewa injili na Petro. Matendo yako mazuri, sadaka zako nzuri, na ibada zako na mienendo mizuri, hivyo havitoshi. Hivyo ndivyo dini za leo zinavyotaka watu waokolewe kama huyu Kornelio. Lakini Mungu anasema sivyo wanavyookolewa. Ngoja nikwambie jinsi wanavyookolewa. Ngoja tuendelee mbele. Mstari wa 44. Mbele kidogo Mungu alianza kumwambia, anasema kuna mtu anaitwa Petro. Yuko kwenye miji ya Yafa na wapi huko. Emtuma watu waende wakamlete. Kuna ujumbe atakupa wa wokovu wa uzima. Ndio akatuma wale watu. Wakati wanaenda, Petro naye alikuwa yuko kwenye kuomba, kaanza kuonyeshwa wanyama wa aina nyingi, taarifa zilizokuwa yani kwamba usikatae kuwapa wokovu hata watu wa kigeni kama Waitaliano, ni Mungu wa wote. Kwa hiyo Mungu akawa anatengeneza mwenye kupeleka injili na mwenye kupokea injili bila kujalisha kwamba huyu hataki kuwapa watu injili wa watu mataifa na huyu ana matendo mazuri lakini hana wokovu bado. Kila mmoja ana kitu cha kufanya ili kusudi wokovu ufikie ile nyumba ya Kornelio. Ndicho hiki tunachokifanya leo tunapoeleza maana ya wokovu ili kusudi watu waelewe. Ndio maneno nayo yasema kwenye hii injili, ili haya mahubiri ndio maneno aliyoyasema Petro. Ni kitu kimoja, ni kumwamini Bwana Yesu Kristo na kukiri kwa kinywa. Wakapata wokovu ambao walikuwa hawana. Walikuwa na matendo mabaya hawa watu. Hii nyumba ilikuwa na matendo mazuri sana. Sana. Lakini haina wokovu. Twende mstari wa 44. Anasema hivi, mstari wa 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, alipokuwa anaeleza habari za Injili, watu wakaelewa maana Injili. Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia ile neno na wale waliotahiriwa walioamini wakawashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mara nyingi hiyo lugha inamaanisha lugha ya wokovu, wakati mwingine na matendo ya Mungu yanayokuja pamoja na hiyo, ambayo sio lazima siku zote. Kwa maana waliwasikia wakinena kwa lugha na kuadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa pamoja nao. Kwa hiyo baada ya kuwa wameshaamini, ndipo sasa Petro akasema hawa watu hawana kizuizi. Wanastahili kubatizwa, wameamini. Na waliamini nini? Baada ya maneno, sio kwa baada ya matendo yao. Matendo walikuwa nayo miaka mingi mazuri na hayakuwa sehemu ya wokovu wao. Matendo mazuri yanaweza kusaidia kidogo kupokea wokovu kwa wepesi. Kwa hiyo tutakuwa tumeshia hapa. Somo kama hili ni somo la msingi sana. Wewe waambie huwa sijui somo ninalofundisha nikasema sio la msingi. Je, ni kwa sababu najua kufundisha? Hapana. Wewe Mungu hatumii watu wanajua kuongea. Mungu hatumii vile vile watu ambao ni super sana. Mungu anatumia vyombo dhaifu. Lakini anapotupa ujumbe, sijui ujumbe tuliopewa ambao hauwafai wanadamu.
Kila wakati naweza nikatafakari hili somo ni la msingi sana. Baada kesho nikakuta kuna jingine la msingi sana. Maneno yote yatoka kwa Mungu ni ya msingi. Kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho bila sema. Kwa tumesha hapa Baba mneno kushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Mungu ya nuru hii ambayo inang'aa katikati ya giza linaloendelea kuongezeka kwenye uso wa dunia hata katika mipaka yetu. Lakini Mungu ni neema yako ya ajabu inaweza kutuokoa na haya yote na tunakurudisha sifa na utukufu. Tukaenda kuomba msamaha wa mabaya tuliyokutenda kusudi Mungu atupe nyakati njema kwenye miji yetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Mungu katika wote wakupenda wewe mfalme wa falme na mipaka ya taifa hili, Mungu katupe amani na upendo. Na sio amani peke yake Mungu, na haki katendeke katikati yetu Bwana wa mbinguni. Mungu tunakushukuru. Asante Bwana Yesu, katika jina lako tunaamini na kupokea yote. Amen.